Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bil amali bi kitabihi wa sunnati nabiyhi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tatibu al-hayat wa tanzilu al-barakat. Ahmaduhu hamdan yaliqu bi jalalihi wa 'azimi sultanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma fakashafa Allahu bihi al-ghumma. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wat-tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami at-tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa nidaa. Nidaa ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia katika surati Al-Anfal, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirasuli idha da'akum lima yuhyikum, itikieni wito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake atakapokuiteni lima yale ambaye yanakufanyeni kuwa hai. Wito huo ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuita wewe, ananiita mimi, anamuita yule, anamuita na fulani. Kwa nini anamuita? Kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada, ibada ambayo ndani yake kuna uhai, ndani yake kuna maisha. Bila ibada hakuna raha ya maisha. Unaitwa na nani? Unaitwa Rabbul Izza, unaitwa na Mola wa mbingu na ardhi, unaitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye riziki yako iko mikononi mwake. Riziki yako iko mikononi mwake, uhai wako uko mikononi mwake, maisha yako yuko mikononi mwake, watoto kakupa yeye, kazi unayoifanya kakupa yeye, nyumba unayokaa kakupa yeye, chochote. Mama bikum min ni'matin fa min Allah, neema yoyote mlionayo inatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Furaha ulionayo amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, elimu ulionayo kakupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yule ndiye anakuita ili uende ukatekeleze ibada. Ibada ile unaifanya kwa maslahi ya kwako, sio maslahi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni siku maalum, ni siku ya Ijumaa ambayo ndani yake kuna swala ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa nafahati. Mtume anasema inna fi ayami daharikum nafahatin fata'arradu laha, katika siku za mwaka wenu kuna siku maalum ambazo inabidi mzitafute siku hizo, zitafuteni zikupiteni. Ni siku maalum, siku ya Ijumaa, siku ambayo ni mkusanyiko wa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia mikusanyiko kadhaa ambayo kama kwa siku tuna swala tano, lakini kwa wiki katujalia mkusanyiko mmoja ambaye ni siku ya Ijumaa. Kajalia mkusanyiko wa siku ya Arafa ambao unatoka, kajalia mkusanyiko wa siku ya Eid, Eid al-Adha na Eid al-Fitri, kajalia mkusanyiko wa mwaka mara moja ambao ni siku ya Arafa. Sasa siku ya wiki nzima kuna siku ya Ijumaa ambayo hutakiwi siku ikisha nadiwa uende na kazi yoyote. Ni daa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuita waumini tashrifan, kwa sababu ya ihsani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi mlioamini, itikieni wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakuiteni Malikul Muluk, ndio mwisho wa falme, hakuna ufalme zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakuita kwa siku maalum, siku ya Ijumaa. Kwa nini siku ya Ijumaa ina nini? Siku ya Ijumaa ina fadhila nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a kafaratu lima bainahunna idha tunibatil kaba'ir. Swala tano, mtu anaposali hizi swala tano, swala alfajiri mpaka swala al-isha, mashaallah, neema rajul, hata kasali msikitini ana neema kubwa sana. Anasema swala tano hizi alafu na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine ni kafara, ni kifuto, ni msamaha wa madhambi ambayo madogo madogo mtu anayeyafanya baina ya Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, unaongezewa pia siku tatu. Siku ya Ijumaa ni siku ya mkusanyiko wa watu. Watu wanakusanyika kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Al-amru, inapokuja amri katika sheria, katika Qur'ani, al-amru lilwujub ni lazima. Unaitwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna nidaa ya mzazi. Mzazi unaambiwa akikuita, hata kama unasali swala ya sunna, inabidi uitikie ikiwa kuna lazima kuitikia. Sasa unaitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Uende kuitikia. Sasa inaponadiwa siku ya Ijumaa ikaitwa ile nidaa, ile adhana ambayo ni adhana tayari kwa ajili ya khutba, inatakiwa uache kazi yote. Wadharul bai'a, na acheni kuuza na kununua, na muache mambo yote mengine, muitikie wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakuiteni katika mambo ambayo yanakufanyeni kuwa hai. Siku ya Ijumaa, katika hadithi ya Abu Huraira katika fadhila za siku ya Ijumaa anasema, khairu yawmin talati fihi shamsu yawmul Jumaa, siku bora, siku njema, siku ambayo limechomoza ndani yake jua ni siku ya Ijumaa. Kwa nini? Fihi khuliqa Adam, katika siku ya Ijumaa ameumbwa baba yetu Adam. Wewe, mimi, baba, mama na wengineo, tofauti zetu ya rangi, makabila yetu, wote tunatokana Adam. Pamoja na kuwa tunatofautiana rangi, lakini sote kulluna min Adam, sote tunatokana Adam. Baba yetu ameumbwa siku ya Ijumaa. Wa fihi udkhila aljanna, na katika siku hii ya Ijumaa baba yetu Adam aliingizwa peponi, pepo ambayo sote hapa tunaipigania kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayetoa sadaka anaomba pepo ya Mwenyezi Mungu, anayesali anaomba pepo ya Mwenyezi Mungu, anayesaidia maskini anaomba. Sote wasariu ila maghfirati min rabbikum, fanyeni haraka kuendea msamaha wa Mola wenu. Upana wake ni wa pepo, upana wa pepo ni sawa sawa na mbingu na ardhi. Sote tunatafuta pepo ya Mwenyezi Mungu, pepo ambayo aliingizwa baba yetu, alafu ikatokea aliyotokea, wafihi ukhrija minha, na katika pepo siku ya Ijumaa alitolewa baba yetu Adam. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yote yanatokana kwamba yawe yale aliyoandika Mwenyezi Mungu. Tumekuja katika hii dunia tununue pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi amalin, kwa amali njema ambazo tunatakiwa tuzifanye duniani hapa. Tumekuja kufanya mambo mazuri, hatukuja kufanya haya mambo mengine ya kazi. Ni njia kufanya ya kutufikisha sisi tuweze kufanya mambo mazuri. Unatafuta pesa ununue chakula ili upate nguvu ya kufanya ibada. Unatafuta pesa ujenge nyumba ili upate pahala pa kulala, alafu ukiamka uende kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hakadha. Kwa hiyo siku ya Ijumaa baba yetu Adam alitolewa kwa makosa yaliyofanyika ambayo sina haja kueleza hapa kwa sababu sio nafasi yake. Alafu siku ya Ijumaa tiba ali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpokelea baba yetu Adam tauba. Baba yetu Adam alirejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukosea. Mwenyezi Mungu anasema qulna habitu minha jamia, nikamwambia tokeni ndani ya pepo, fa imma yatianakum minni, atakaye kuja kwangu akatubia mimi. Kwa hiyo Nabiullahi Adam baba yetu alipokelewa toba yake siku ya Ijumaa. Alafu siku ya Ijumaa wafihi, na katika siku ya Ijumaa qubidha, baba yetu Adam alifishwa siku ya Ijumaa. Ndio maana siku ya Ijumaa ikawa na fadhila kubwa sana. Na katika siku ya Ijumaa la taqumu saa, hakitosimama kiyama isipokuwa siku ya Ijumaa. Ikifika siku ya Ijumaa, wanyama ambao sisi tunaona hawana akili, wanyama huwa na taharuki kubwa. Huenda ikawa leo ni siku ya Ijumaa, lakini nasikitisha sana kuona Muislamu siku ya Ijumaa hajali wala hasali Ijumaa. Subhanallah, subhanallah, uko wapi? Siku ya Ijumaa inatakiwa ufanye haraka kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayetawadha nyumbani kwake akatawadha udhu uliokuwa mzuri, akamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaenda moja kwa moja mpaka msikitini, akasikiliza hutuba ya siku ya Ijumaa, hashughuliki na kitu chochote isipokuwa Yesu. Kama siku hizi watu wanaingia msikitini, unaona mtu anashughulika na simu, anatuma message za hovyo na nini, wala asikilizi mawaidha. Tuko wapi na siku ya Ijumaa? Siku ya Ijumaa haitakiwi hata kuchukua chochote, yani ikisha simama imamu anahutubia, hatakiwi kufanya chochote, na akanyamaza akasikiliza hutuba ya Ijumaa mpaka mwisho, akasali swala ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe madhambi yake yale ambayo yameyafanya yale madogo. Ni kwa fadhila ya siku ya Ijumaa unasamehewa madhambi. Fadhila kubwa sana kusamehewa madhambi. Sote tunahitaji msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akaenda mbali, anasema katika siku ya Ijumaa, fi saa, ndani ya siku ya Ijumaa kuna saa maalum, wafiquha abdun muslim, hayusudufa akaipata ile saa, anamuomba Mwenyezi Mungu qaimun, ikiwa amesimama anasali, ikiwa anasoma Qur'ani, ikiwa anaomba dua, hiyo saa akaipata, saatul ijaba, Saa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huitikia waja wake dua. Wanazuoni wametofautiana katika saatul ijaba kwa kauli nyingi sana. Kauli nyingi, kuna wengine wanasema baada salati alfajri, wengine anapokaa imamu baina khutbataini, khatibu anapokaa, wengine wanasema baada salati alasri. Almuhimu tu ni nyakati, ni wakati ambapo mja anatakiwa utumie vizuri kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukumbuke kwamba siku ya Ijumaa inaingia siku jua la Alhamis inapozama. Siku ya Alhamis inapozama, siku ya Ijumaa imeingia. Kwa hiyo usiku wa Ijumaa unatangulia mchana. Ni muda ndio wazee wetu walikuwa na kesha, wanamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakesha, wanafanya dhikri. Tuna haja ya kufanya dhikri usiku wa Ijumaa. Tuna haja ya kusoma Suratul Kahfi. Ndugu zangu, tusome Suratul Kahfi, tumsalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume anasema msalieni sana siku ya Ijumaa na sala zenu naletewa, naona ni kina nani ambao umenisalia. Mtume anasema amepata hasara ambaye nimetajwa hakunisalia. Kwa hiyo imamu anapokaa baina alkhutubataini, ndio utaona waumini wamenyanyua mikono wanamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu katika mambo yako ya dunia, muombe Mwenyezi Mungu katika mambo yako ya akhera. Siku ya Ijumaa ni sunna uoge, sio kuoga kwa sababu ya mazoea. Ndio maana Mtume akasema atakayeoga unaoga, man ghasala waghtasala, atakayeoga siku ya Ijumaa anapata fadhila kubwa sana. Isiyekao kwamba unaoga kwa sababu ya mazoea, oga kwa sababu ya siku ya Ijumaa. Nuia sunna na nuia sunna ya kuoga kwa sababu ya siku ya Ijumaa. Muislam isikupatie siku ya Ijumaa. Kuna watu wengine wanasikitisha sana, anakuja msikitini siku ya Ijumaa baada ya mawaidha. Yani saa swala ya Ijumaa inakimiwa alafu naingia mawaidha. Swala ya Ijumaa inaendana na hutuba mbili za Ijumaa, hautaki kuzikosa. Na mtu yoyote anayewahi siku ya Ijumaa, kuna mtu ambaye anapata thawabu kama aliyotoa ngamia atakayeingia saa ya kwanza ya siku ya Ijumaa. Kuna wengine anapata thawabu kama aliyotoa ng'ombe, bure tu unapata thawabu zile. Kuna mtu anapata thawabu kama za aliyotoa mbuzi au kondoo. Kuna mwingine aliyotakaye kuja saa nyingine anapata kama aliyotoa sadaka ya kuku. Kuna mwingine anapata kama sadaka aliyotoa mayai. Kwa hiyo haya yasikupite ndugu Muislamu. Wazee wetu mashaallah, Mwenyezi Mungu awarehemu, ilikuwa siku ya Ijumaa hata kazi hawafanyi, wanaitumia kwa ajili ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku yao ya Ijumaa maandalizi yanaanza siku Alhamisi, watakata kucha, wanajiandaa vizuri, wanaosha nguo zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayejiweka twib, unajua kama manukato. Siku ya Ijumaa unaingia uko safi, unavaa nguo yako safi, nguo yako nyeupe, unavaa viatu vyako vizuri, mwili wako umeusafisha, umeoga vizuri, unapendeza, umejiwekea manukato, unanukia vizuri. Sio unaingia msikitini siku ya Ijumaa unanukia unatoa harufu ambazo hazieleweki, umevaa viatu vile mpaka watu wengine wanaudhika. Mtume amesema katika hadithi, man akala thum, man akala al-batha thum fala qabrana musallana, atakaye kula kitunguu saumu au kitunguu maji asikaribie mswala wake. Sasa inasikitika mtu anaingia pale msikitini kwenye mlango anavuta sigara, anaingia msikitini yuko kule nje anavuta sigara, anaizimia kwenye mlango wa msikiti, anaingia na harufu kariha, harufu yenye kuchukiza, harufu ambayo unaichukia malaika pia unachukia binadamu. Ingia msikitini unanukia uzuri. Ingia msikitini katika mavazi mazuri. So unaingia msikitini una grisi, unaingia msikitini unaingia mkabala. Ungekuwa umeenda unaalikwa Ikulu, unaalikwa kwa mkuu wa mkoa, unaalikwa katika sherehe fulani, unaenda ukiwa katika hali nadhifu. Almuslim nadhif atanadhafu, muislamu ni msafi. Unge katika umevaa nguo yako nzuri, champali zako zapendeza, kofia yako nzuri, unanukia uzuri, raha, unaonyesha ile adhama ya Uislamu, unaonyesha shiar ya Uislamu, unaonyesha utukufu wa yule ambaye unaenda, ambaye amekuita. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wanaenda misikitini ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni haki ya yule ambaye ametembelewa awakirimu wageni wake. We ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni nani kama Allah Subhanahu wa Ta'ala? Leo kuna ugeni wa rais, utatafuta suti hata kama una utaazima, utatafuta kanzu nzuri utavaa. Leo mtu Muislamu anaingia msikitini anavaa kapero, anaingia msikitini Amevaa kaoshe, anaingia msikitini kavaa kanyagia chini. Ni vitu vinakusikia sana. Wakati mwingine mtu anaingia msikitini ana picha siku ya Ijumaa, ana nguo imejaa mapicha ya matangazo mbalimbali. Inasikitisha sana. Ndugu zangu, tuamke, tujue siku ya Ijumaa ni siku njema, siku yenye fadhila. Hakikisha unasoma swati Sukafi, msalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapata fadhila. Nenda msikitini mapema siku ya Ijumaa, oga mapema uende msikitini. Nenda kazi yako kama una kazi nyingi, ikifika ule muda badilisha, uingie msikitini, unanukia uzuri, usikilize hotuba Ijumaa. Sio tena unaingia msikitini watu wanakaa wanazungumza, unaingia msikitini unashughulika na simu. Fadhila za Ijumaa unazikosa. Ukienda mapema msikitini utapata fadhila kama nilivyotaja. Laiti kama watu wangeziona thawabu zile wanazozipata wangewahi mapema. Leo kama mtu atatangaza msikiti fulani, yoyote anayeenda msikitini mapema anapewa labda 10,000, anapewa, watu wangezongamana pale msikitini kwa sababu ya kutafuta zile pesa, lakini kwa sababu kile wanachokifanya hawakioni, ndio maana wana hasara kubwa sana. Kwa hiyo baada ya kumalizika swala ya Ijumaa, fa idha qudiyati salatu fantashiru, tawanyikeni mtafute riziki. Lakini inaposimama ni daa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ya Ijumaa, bila udhuru wowote wa kisheria, hutakiwi kuikosa siku ya swala ya Ijumaa na pia kusikiliza mawaidha. Kwa mambo hayo mawili inakamilika swala ya Ijumaa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.